Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi washabihi amma ba'd. Ahibba fillah, tunaelekea katika mwendelezo wa kusoma Qur'ani, yani kujifunza Qur'ani. Mtazamaji wa Jadawi Online TV, tukiwa katika mwendelezo wa kusoma Qur'ani siku ya leo nitakuijia na Suratul Falaq. Suratul Falaq, Falaq, Falaq. Kama jinsi ninavyoitamka na wewe uitamke, maana wengi wao wanasemaga Suratul Falaq, Suratul Falaq, yani kama vile anachanganya madawa ya mitishamba. Siku ya leo nitakuja na Suratul Falaq, sura ambayo nitakusomea na wewe utafata kusomwa kwake na utatamka kama anavyosoma mimi. Lengo kubwa ni watu kuwafundisha na kuainisha makosa madogo madogo ambayo watu huwa wanayafanya katika usomaji wa Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi rah sura amani, sura amani, sura amani rahim. So bismillahir rahmanir rahim. Mpaka kama kuna mpumbavu mmoja huko ambaye alikuwa anachezea Qur'ani, alhamdulillah watu Waislamu wameshamuonya. Yeye alikuwa anasema wa uramani wa uraim wa umariki wa umidin. Mjinga mmoja, Allah muhifadhi, kama yuko hai pia muongoze, asimpe mwisho mbaya, ambadilishe Qur'ani aisome na aache istihza, masuala ya kuichezea Qur'ani. Kwa hiyo katika kusoma kutamka basmala, watu wa tajwid wanaita basmala. Katika kuitamka basmala inatamkwa hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Sawa? Rah inatoka huko, rah. Haya, naendelea. Qul a'udhu birabbil falaq. Falaq. So falaki. Sio falaki. Watu washazoea fele kitu, fele kitu. Hadi kusoma anakosea. Ndio maana niko kul a'udhu birabbil falaki, so labi. Come back and study letters of alphabet. Qul a'udhu birabbil falaq, falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati, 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 naffathat. Unaona? Naweka fa tha ti, fa tha ti. So nafasati, so nafasati. Naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad, hasad, hasad. Hiyo inaitwa Suratul Falaq, ambayo kama nilivyosoma, ukifata kusomwa kwake, ukirudia mara kwa mara, ukanisikiliza navyokuelekeza, nadhani utaipata barabara kabisa. Suratul Falaq pia ni katika sura nzuri, bora, kubwa, na ni katika sura ambazo maalum kabisa hutumika katika dua mbalimbali. Barakallahu fikum. Endelea kusalia nami katika sura inayofuata ambayo itakuwa ni Suratul Ikhlas.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.